Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo ametupa. Na leo ni siku yetu nyingine tena ya Alhamis, ambapo inawezekana unasikiliza siku nyingine ambayo sio ya Alhamis, lakini kwenye utaratibu wetu wa maombi leo ni siku ambayo tunaenda kuwa na maombi kwa ajili ya wafanyakazi, na ni kwa ajili ya watu ambao wana kazi na kwa ajili ya watu ambao wanatafuta kazi. Sasa leo Roho Mtakatifu ametuongoza kuomba na watu ambao wanatafuta kazi, na ametupa title ambayo inasema haya maombi, kila kinachozuia mtu asipate kazi. Ndio kitu ambacho leo tunaenda kushughulika nacho. Neno la Mungu linasema cha kwanza tushukuru kwa ajili ya kila jambo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo amekupa, umeenda umesoma na umemaliza na umeenda kuapply kazi. Nina uhakika mpaka unasikiliza hii clip, manake kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Kuna namna ambavyo inawezekana umeshafanya sana applications and nothing is happening. Inawezekana una apply ugumu, inawezekana unafanya interview ya kwanza hawakuiti tena. Kuna kila changamoto ambazo sio chache, ni nyingi sana kwenye kufanya applications za kazi. Lakini neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake kufanikiwa kwako kwenye kupata hiyo kazi, iwe ni kazi unataka kuhamia kwenye kazi mpya au ni mtu ambaye unaenda kuapply kazi, lazima ufanikiwe kwanza rohoni. Na tunaposema hivyo haina maana wale ambao unaona wameapply natural wamepata, hamna kitu walichokifanya. No, kuna vitu ambavyo watu wanavifanya kwenye ulimwengu wa roho, na kwa sababu hauvifahamu haina maana havifanywi. Na unapoona hujafanikiwa, maana yake kuna kitu ambacho kinazuia wewe usifanye nini? Usifanikiwe. Kwa sababu kama kungekuwa hakuna changamoto, kwa nini usipate? Kama shule umesoma, wengine tena hata experience ya kazi nyingine unazo, ni nini ambacho kinakuzuia? Ni nini ambacho tukikitazama tunaona hakiko sawa? Ngoja nikuoneshe mstari mmoja mwingine kabla tujaingia kwenye maombi. Fungua na mimi Mwanzo 3 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki na upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko, kuilinda njia ya mti wa uzima. Mwanadamu alipokosea, unamuona Mungu anaweka makerubi, sio ili waulinde mti, hapana, wanailinda njia. Maana yake kuna namna ambayo njia unayotakiwa kupita kufika pale hautaweza. Kwa sababu gani? Kuna makerubi. What is it that the Holy Spirit is trying to teach us? Ni kwamba kuna vitu havisogei kwa sababu njia yako imezibwa na nguvu za giza. Unaiona kabisa kazi ile pale, ndio hawa ulikuwa ukitazama unauona mti wa uzima, lakini huwezi kupita. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimekaa kwenye njia yako. Sasa leo hii tuko hapa kwa ajili ya kudili na kila kitu ambacho kimekaa on your way to your work, on your way to your promotion, kwenda kwenye kazi nyingine. Sasa nataka twende kwanza, kabla tujafanya chochote, twende mbele za Mungu tukaombe toba na rehema. Inawezekana hicho kinachokuzuia usiingie kwenye hiyo kazi ni wewe mwenyewe ulikisababisha. Inawezekana sio wewe ulikisababisha, labda ni kitu kilipita kwenye ukoo nyuma. Lakini uwe na uhakika baada ya maombi ya leo, sio wewe tena utatafuta kazi. Kazi zitakutafuta. I know what I am telling you, na ninakwambia kazi zitakutafuta. Hautaishia njiani, hautaishia kwenye interview ya pili, hautaishia kwenye kuapply tu na kuto kuitwa. Lakini nakwambia baada ya hii clip utakaposikiliza, milango ya kazi itakufungukia. Kuna wengine ambao mlisha apply for so many years na mtashangaa mnapigiwa simu mnaitwa, mtashangaa mnapigiwa simu mnaambiwa njoo kazini. It shall happen so. Kwa sababu gani? Kile ambacho kilikuwa kinakuzuia kitakuwa kimeondoka. Sasa nataka ukae sehemu nzuri ambayo utaweza kupata nafasi ya kuomba, kwa sababu ni maombi ambayo kama una nguvu za giza zitaondoka. Kama una mashetani ambayo yalikuwa yanakusumbua na yenyewe yataondoka. So it's something that we should really concentrate on. Nataka unyanyue mikono yako juu, au kama unaweza inua mikono yako iweke hapa mbele ili tuanze kuomba sasa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Mungu amesumbuka kupata kitu cha kufanya muda mrefu, amesumbuka kupata kazi muda mrefu, lakini nakuja mbele zako nikikushukuru kwa sababu ulimpa vyeti, nakuja nikikushukuru kwa sababu umempa vitu vya credentials, credits umempa. Nakuja nikikushukuru kwa sababu kuna nafasi ambayo imetengenezwa ya kwake kwenye ulimwengu wa roho. Ninajua ninakuja kukushukuru kwa sababu kuna kitu ambacho utampa cha kufanya. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuja nikiomba rehema kwa ajili yake. Nakuja nikiomba usamehe Bwana. Nakuja nikiomba utupe neema ya kushughulikia hili jambo ambalo limekaa kama tatizo kwake muda mrefu. Hili jambo ambalo kila akilitazama haoni anaondokea wapi, kila akilitazama haoni anachomokea upande gani. Lakini Mungu, ninajua ukitusamehe shetani hana pa kukaa. Ukitusamehe shetani hana mamlaka ya kushikilia hizo kazi tena. Ukitusamehe shetani hana namna ambayo anaweza akazuia huo muujiza usitokee tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, pepo ambaye ulikuwa unazuia njia yake kwa namna mbalimbali, sasa tunakuja na kukemea kwa sababu Mungu amesamehe. Na kama amesamehe kila kilichosababisha wewe ukae kwenye hiyo njia, manake wewe hauna mamlaka ya kuendelea kukaa kwenye hiyo njia. Sasa chochote alichowahi kupewa akiwa mtoto na kimesababisha uchumi wake uvurugike, ninaona kuna msichana ninavyoongea unajikuna. In the mighty name of Jesus Christ, kila alichopewa alipokuwa mtoto mdogo ili kimuingize kwenye maagano ya kwamba hata kaa aje afanikiwe huku mbele, ninakiondoa kwenye maisha yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaviharibu vitu vyote alivyopewa, vitu vyote alivyopewa, vitu vyote alivyopewa. Kuna msichana ambaye uelewi, ghafla unaona umebanwa na haja kubwa, nyanyuka na simu. Kuna vitu ambavyo vilikuwa ndani yako na ulipewa ukiwa mdogo na vimekuzuia wewe usisogee, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaona pia kitovu ambacho mama alikuwa amejifungua wewe na akaambiwa kipeleke kwa mganga na kimekaa huko muda na muda na muda, na ndio kinachofanya usipate kazi. Nachoma hicho kitovu, nachoma hicho kitovu. Utaanza kuona unapata reaction na kitovu chako kuumia. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, vitu vyote alivyopewa akiwa mtoto, maziwa yote aliyokunywa ambayo yalikuwa ya maagano, nyama zote alizokula ambazo zilikuwa za maagano akiwa mdogo na alikuwa juu chochote, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, ninavikatana, ninaviharibu. Baba, ninaruhusu vitokee, iwe ni kwa kuharisha, iwe ni kwa kutapika, iwe ni kwa kuvipush vitoke katika jina la Yesu Kristo. Ninamwona msichana unapata reaction ya kuvimba, unakuwa kama una minyoo. Ni vitu vilikuwa ndani yako na vinakuachia kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, kwa damu ya mwana kondoo, nakuja mbele zako nikileta kila zawadi yenye manuizo. Ninakuona msichana ukiwa unapewa zawadi ya nguo za ndani na rafiki yako wa kike mkiwa chuo, na kuanzia hapo uchumi wako wote ulipukutika, na baadhi ya hizo nguo unazo mpaka hivi ninavyoongea, mpaka hivi ninavyoongea hiyo nguo unayo. In the mighty name of Jesus, ninachoma hiyo nguo, ninapeperusha kila hirizi ulizopewa, ninapeperusha kila kitu ulichopewa, kila zawadi ambayo ilikuja katika jina la Yesu Kristo. Ninaziharibu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila manuizo yaliyokuja na hizo zawadi ninaziondoa in the mighty name of Jesus Christ, nikitangaza ya kwamba hayo manuizo hayatafanya kazi tena juu yako. Yaliziba hiyo njia wewe kupata kazi. Kuna mtu ambaye naona ulipewa zawadi ya cheni na mwingine naona ulipewa zawadi ya hereni, vyote ninavichoma. Tangu uanze kupata hivyo vitu, Roho Mtakatifu atakuwa anasema na wewe. Tangu uanze kuvipata, kuna vitu vimekwama kwenye maisha yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninatangaza kwamba hayo manuizo hayatafanya kazi tena ndani yako, hayatafanya kazi kwenye njia yako katika jina la Yesu ninayaondoa. Maana kila ulipokuwa unaenda yenyewe alikuwa yanatangulia. In the mighty name of Jesus. Baba, kila machakula waliokula, iwe ni kwenye ndoto, iwe ni kwenye masherehe, iwe ni kwenye matambiko, chakula walichopewa ambacho kilikuwa kina uchawi, na huo uchawi unazuia wao wasipate kazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, in the mighty name of Jesus, Ninaviunguza katika jina la Yesu Kristo. Ninaviunguza, ninatamka vitoke sasa hivi ninavyoongea. In the mighty name of Jesus. Kila vyakula vya kichawi ambavyo alipewa kwenye ndoto, alipewa kwa waganga, alipewa kwenye masherehe, pepo uliyekaa kwenye hivyo vyakula ambavyo vimekuwa ni antena. Kila akitaka kufanikiwa kwenye kazi yake, mnafanya drama, mnaleta vitu vya ajabu. Ninakuamuru saa hii, ninaweka moto kwenye hilo tumbo na hivyo vyakula vinaanza kutoka in the mighty name of Jesus. Ninaona msichana mwingine ukiwa unatapika maji kwa sababu ulikunywa kombe na unajua ulienda kwa mganga ulikunywa kombe, hilo kombe linatoka. Ninaona mtu anatapika malendalenda, ninaona unatapika damu kwa sababu ulikunywa kisusio nyumbani kwenu katika jina la Yesu, na ulikuwa hujui kama kile ni kisusio. Natamka unatoka sasa hivi. Kila muunganiko kati ya hicho chakula na wewe, chakula na wewe, kila chakula ulichokula kikaungana na wewe, ninakutenga kuanzia sasa hivi kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninakata huo muunganiko, kwa sababu huo muunganiko ndio uliokuwa unakuzuia usipate hiyo kazi. In the mighty name of Jesus Christ, ninaukata huo muunganiko kwa upanga wa Roho Mtakatifu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona kuna msichana ambaye huwa unaota nyani, na huyo nyani ninamuona akiwa anafanya kitendo cha ajabu, akiwa anaharisha juu ya CV zako, na wewe unaokota ile makaratasi unakula. In the mighty name of Jesus, ninakataa hiyo roho ya kuruka ruka kwenye kila nafasi inayopatikana. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. In the mighty name of Jesus, ninatoa hicho chakula kwenye tumbo lako, ninatoa hicho chakula kwenye tumbo lako, ninavuruga hilo tumbo lako na ninatoa hicho chakula katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila fedha ambazo ulipewa, na sio tu kumbe ulipewa, zilikuwa zina madhara. Kuna watu ambao walikuja wakakuletea fedha na zina madhara. Wengine tangia upewe hiyo fedha umeanza kuota coin kwenye ulimwengu wa roho, unaota unaokota vishilingi, kwa sababu ile ni roho ya umaskini. Katika jina la Yesu Kristo, kila pesa uliopewa ambayo imegeuka kuwa chuma ulete, imegeuka na imekamata nyota yako, imegeuka imekamata mkono wako usipate kazi, leo hii kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninafuta kila manuizo juu ya hiyo fedha, ninafuta kila manuizo juu ya hiyo fedha na ninazichoma kwa moto wa Roho Mtakatifu kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Kila fedha iliyokuja kwako na imekuja kimadhara, na imekuja kimadhara, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza ya kwamba hiyo fedha haitafanya kazi tena juu yako. Ninayeyusha hiyo nguvu juu yako in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila mahali ambapo jina lako limewekwa kipepo na limeunganishwa na madhabahu kiasi ambacho ukitajwa mahali ili upate kazi hauwezi kupata kazi. Kwa sababu gani? Jina lako limewekwa kwenye miti, jina lako limetamkwa kwenye vyoo. Katika jina la Yesu, kuna watu wametamka jina lako kwenye vyoo. Natoa jina lako ndani ya hicho choo. Naona msichana ukiwa unapiga sana kelele kwa sababu ulikuwa umeingizwa ndani ya choo na kutoa kwenye hilo gereza, jina lako lilitamkwa. Ninaona mwingine mtu alikuendea kwenye kaburi halafu akachimba kishimo pembeni akatamka jina lako. Katika jina la Yesu natoa jina lako kwenye makaburi, natoa jina lako kwenye miunganiko iliyowekwa juu ya misalaba ya kipepo, natoa jina lako kwa watu ambao walikuwa hawataki ufanikiwe, wanakutaja na kukuimba chini ya mibuyu. In the mighty name of Jesus. Wewe pepo uliyelipuka, achia hilo jina katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hilo jina wameunganisha na muda. Ninaona wakiwa wanataja jina lako alafu wameshikilia saa. Maanake asubuhi ukienda utafanikiwa, mchana utafanikiwa, jioni utafanikiwa, na komboa muda wako wote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakomboa hilo jina lako in the mighty name of Jesus. Kila mahali ambapo walizika jina lako nalifukua, walipolifukia nalifukua. Kuanzia sasa wewe uko huru na jina lako liko huru. Kila walipozika CV yako, iwe ulijua au haukujua, iwe ulikuwepo au haukuwepo, iwe ulisababisha au haukusababisha, kila CV ilipozikwa ninaifukua kwenye makaburi, ninaifukua kutoka chini ya meza, ninaifukua kwenye mashimo magerezani. Vyeti vyote walivyovizika, vyeti vyote walivyovizika na wakasema hautakaa upate nafasi ya kazi, Baba, ninasababisha hivyo vyeti viondoke, ninasababisha hiyo CV itoke, kila kilichofukiwa na kifukua katika jina la Yesu Kristo. Na ninavunja kila maagano ambayo waliingia naye wakasababisha hivyo vitu vifukiwe. Arapa shita nama yande, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona CV ikiwa katikati ya migomba, ninaitoa hiyo CV. Naona CV ikiwa Imechomekwa katikati ya CV nyingi. Father, I put that CV out in the mighty name of Jesus. Ninatamka ya kwamba kuanzia sasa, ninatamka ya kwamba kuanzia sasa CV yako haiko tena chini ya meza, CV yako haiko tena kwenye mashimo, lakini itakaa hapo juu na itasomwa. Ninaisogeza mbele ya macho ya anayehusika in the mighty name of Jesus. Tena mwingine, kama una CV hapo karibu au una simu yako ina CV, nyanyua juu ili nikiwa naomba haya maombi yaende effectively kwenye CV katika jina la Yesu. Kila marefari wachawi ambao wameandikwa kwenye CV na wanasababisha wenzao wasipate kazi, I cast you out in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye ukipigiwa simu wakikuuliza kuhusu huyo mtu unasema hafai. Kwa hiyo yeye anakosa kazi akijua anakosa, kumbe ni refari ndio unayesababisha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia maisha yake. Naondoka kwenye hiyo CV katika jina la Yesu Kristo. Macho yako yatakuwa wazi kuona nani anayetakiwa aandikwe, ambaye atakusimamia, ambaye atashikilia hilo jambo lako katika jina la Yesu Kristo. Ninaingia kwenye ulimwengu wa roho na ninapindua kila sheria iliyotengenezwa na mapepo, kila sheria iliyotengenezwa na watendakazi wa madhabahu za kipepo, kila sheria iliyotengenezwa na miungu ya madhabahu. Na hiyo sheria imekaa kwenye ardhi, imekaa kwenye anga, imekaa chini ya bahari, hata kule kuzimu. Katika jina la Yesu ninafuta hiyo sheria kwa damu ya Yesu. Sheria ambayo imeandikwa inasema hatapata kazi kwa sababu kwao huwa hawana kazi. Ninatangaza huyu sio wa kwao, ninamtoa kwenye madhabahu ya kwao. Hivi ninavyoongea ninalipa kwa damu ya Yesu kila sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu ya kwao. Ninamwona msichana ukiwa umedondoka ghafla, in the mighty name of Jesus. Wewe pepo, achia CV yake. Pepo, achia kazi yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafuta hizo sheria mlizoziandika ya kwamba atapata kazi ya muda mfupi. Kuna mwingine unapata kazi, ukifika muda wa mkataba unaharibu mambo, haupewi mkataba. In the mighty name of Jesus, ninatangaza, ninatangaza, ninatangaza ya kwamba hicho alichokikusudia ukipate hakitakupata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafuta kila sheria ambayo inasema utafanya kazi hadi umri fulani, ninaifuta. Utafanya kazi as much as you have strength inside of you katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Mungu linasema kwenye Ayubu 20 mstari wa 15, amemeza mali. Listen to me devil, naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Shetani, unanisikia? Na ulimeza vitu vyake, na ulimeza nafasi yake ya kazi, na ulimeza kwenye tumbo lako, ambalo tumbo lako najua ni kuzimu. Tumbo lako liko kwa wachawi, tumbo lako ni waganga wa kienyeji, tumbo lako ni wakuu wa madhabahu, tumbo lako ni washirika wa kimadhabahu, tumbo lako ni miungu ya madhabahu, tumbo lako ni la watendakazi wanaofanya kazi upande wako. Ninatamka popote walipo, wanatapika mali za huyo msichana, wanatapika mali za huyo kijana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaachia hizo mali, kila aliyemeza vyeti vyake unatapika. Na mimina damu ya Yesu popote mlipokula mali zake. Kuna watu ambao ninavyoongea hivi utaanza kusikia wewe kichefuchefu kwa sababu vitu vyako vilikuwa vimemezwa, lakini neno la Mungu linasema vinaenda kuachiwa hivi ninavyoongea. Na mimina damu ya Yesu kwenye point of contact. Kila mganga aliyemeza ninaamuru unatapika popote ulipo. Kila wachawi mliomeza ninaamuru mnatapika popote mlipo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tapika sasa kwa jina la Yesu. Tapika sasa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ikana mashinde brede boskada bahaya, katika jina la Yesu Kristo. Kila mlichokula mnatapika, na ninatamka ya kwamba hakitaweza kumezwa tena, na kisafisha kwa damu ya Yesu. Popote kilipokuwa kimefichwa, popote nafasi yako ya kazi ilipokuwa imefichwa, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ndani ya Afrika na nje ya Afrika, ndani ya dunia na nje ya dunia, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, ninatangaza hawataweza kula tena katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya ndoto ambazo unazipata, kila mizimu ya babu, mizimu ya bibi, mizimu ya nyoka, toka in the mighty name of Jesus. Roho ya simba, nimecheka hivyo kwa sababu nimekusikia unacheka. In the mighty name of Jesus, achia kazi yake, Achia, nasema hivi, achia hiyo kazi in the mighty name of Jesus. Kila roho ya mauti ambayo umeua confidence yake, hata kuapply kazi hawezi, ninatamka ya kwamba kuanzia sasa ataweza kunyanyuka na ataweza kuapply kazi na ataenda kwenye interview, na ninatamka ya kwamba chochote ambacho kilikuwa kinamzuia hakitamzuia tena. Ninatangaza juu yako, hebu inua mikono yako ninapotangaza hili jambo, utapata kazi kwa wepesi in the mighty name of Jesus. Process yote ya kazi haitaishia njiani. Ninatamka hautasauliwa. Ninatamka hautafanya interview wewe wakamwita mwingine, there shall be no diversion. Utafanya interview na utafanya vizuri, na wengine utapata favor, you will not have an interview. Wataangalia CV yako watasema inatosha. Natenga jina lako na vyeti vyako vionekane katika jina la Yesu. Natamka utapata kibali kuanzia siku ya kwanza ambayo una apply. Natamka ya kwamba utapata mtu wa kukushika mkono. Natamka ya kwamba utaitwa kwenye kazi ambazo ulisha apply mwanzoni. Ninatamka kazi yoyote unayoitafuta utaipata. Ninatengeneza nafasi kwenye ulimwengu wa roho ambazo zitatokea kwenye ulimwengu wa mwili. In the mighty name of Jesus. Ninatamka ya kwamba chochote unachotamani kukipata kwenye kazi utakipata. Utapata bonus, utapata na vitu vingi vinavyoambatana na hiyo kazi. Na ninatamka kwamba hiyo kazi haitakugombanisha na Mungu, lakini atafanyika kuwa baba yako na utamuona akikusimamia zaidi na zaidi na zaidi kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umebarikiwa na utaipata kazi na utarudi kwa neno la ushuhuda. In Jesus' mighty name we pray and we thank God. Amen. This is Minister Mocky.